Jambo la pili kubwa tunalopaswa kufanya ni kukuza uchumi. Jambo la pili kubwa tunalopaswa kufanya ni kukuza uchumi. Na kukuza uchumi ni lazima tuwekeze kwenye kilimo, kwa sababu ndio uchumi ambao unawagusa watu wengi. Na ni lazima tuwekeze kwenye viwanda vidogo vidogo kama nilivyosema, na ni lazima tuwekeze kwenye viwanda vikubwa. Hakuna mbadala wake. Na ni lazima tutumie rasilimali zetu tulizopewa na Mwenyezi Mungu vizuri. Madini, tuondokane na kupewa 2%, 3%, 4%. Tuanzishe mfuko wa taifa wa kuwekeza kwenye madini, ili tuweze badala ya kuwa watu tunaopokea mrahaba, basi tuwe ni watu ambao tunapokea gawio linalotokana na hisa kutokana na uwekezaji tulioweka kwenye mashirika yetu ya taifa. Hivyo ni lazima tuwekeze mtaji kwenye shirika letu la madini la taifa STAMICO. Ni lazima tuwekeze kwenye shirika letu la mafuta na gesi la taifa TPDC. Tukifanya hayo, tutakuwa na hisa kwenye miradi mikubwa ya gesi, tutapata pesa pamoja na kukusanya kodi, lakini pia tutapata gawio kutokana na uwekezaji uliofanyika kwenye gesi, kwenye madini na kwenye mashamba makubwa. Tukiyafanya hayo, tutajenga uchumi imara, uchumi ambao haumtegemei mtu kutoka nje kuja kuwekeza. Na haya yanawezekana. Ni lazima tujifunge mkanda, lazima tubane matumizi, tuongeze uwekezaji kwenye sekta ambazo zinawagusa watu wengi ili tuondokane na njaa, lakini pia ili tuweze kupata kodi ya kutosha. Lakini ili kuhamasisha watu walipe kodi, ni lazima pia tupunguze viwango vya kodi. Lakini pia ni lazima tupunguze misamaha ya kodi kutoka 4.3% ya misamaha ambayo ipo leo tushuke mpaka chini ya 1% ili tutoe msamaha wa kodi kwa watu mahususi ambao kiukweli wanahitaji kupewa misamaha hiyo. Tukifanya hivyo, tutapata pesa za kutosha, tutaweza kuwekeza kwenye mfuko wa nyumba wa taifa. Nilisema pale mwanzoni, lazima tuwajengee Watanzania nyumba zilizo bora, na ni lazima serikali ishiriki kuwapa mikopo ya nyumba iliyo bora. Kwanza ni lazima tupime ardhi yote ya Tanzania ili kuondoa migogoro ya wakulima na wafugaji, lakini pia pili, ili kupanga vijiji vyetu, tuwe na vijiji vilivyo bora. Lakini tatu, ni lazima serikali yetu katika halmashauri zake iimarishe idara yake ya ardhi, nyumba na makazi, ili iwe inachora ramani za nyumba bora, inafanya utafiti wa kuwajengea Watanzania nyumba zilizo bora, inawapa ramani, inawaunganisha katika ushirika wa kujengeana nyumba zilizo bora, alafu baadaye serikali inaweka fedha kwenye mfuko huo wa nyumba, fedha ambazo zitakwenda kuwachangia Watanzania hawa wanaoishi vijijini na wanaoishi katika uchumi mdogo ambao hauwawezeshi wao kujijengea nyumba zilizo bora. Tukifanya hivyo, tutaweza kuboresha maisha ya Watanzania.